Jina nimeitwa Evangelist Kefa Blessing. Namshukuru Mungu aliyefanyikisha kazi hii. Mwenyewe mimi sikuwa na uweza wa kufikia hapa, lakini mara nyingine tena uweza wake Mungu umenifikisha hapa leo. Lakini miaka 2014 ndiyo nilitoa albamu yangu ya kwanza, na ujumbe uliokuwemo ulikuwa mahitaji ya mtu ndio shida yake. Kiona watu wanaanja kuiba,
Huo ni mahitaji inasumbua watu ulimwenguni.
kiona Wakristo. Lakini albamu ya sasa ya miaka 2018 inaongea kuhusu muda wa Mungu ndio muda.
Muda wa Mungu wakati itakapotimia, hakuna mtu atakayeweza kuizuia. Jipe moyo, mwenzangu, jipe moyo.
Huu ndio ujumbe uliomo, na namshukuru Mungu kwa ajili ya albamu wa leo, kwa kuwa nimeamini ya kwamba Mungu anaenda kuongea katika roho zako, na hii albamu ya sasa naamini itakujenga, itakuinua na itakutoa pahali pamoja na kukufikisha pahali pengine. Na ndugu zangu watazamaji, kila kazi kinachofanyika katika muda ule ambao umeamuriwa na Mungu Baba hakishindwi. Kumbuka, muda wa mwanadamu ni muda wa kukatisha tamaa, muda wa uchovu, muda usiokuwa na matumaini yoyote. Lakini muda wa Mungu akisema neno lazima kitimie katika muda wake. Kuna wengi walioahidi watoto wao manyumba, magari, shule na vinginevyo, lakini walifariki na bado hawajatimiza ahadi zao. Ni vizuri kusubiri muda wa Mungu, kwa kuwa muda wa Mungu ndio muda wa ushindi juu ya shetani. Ni ule muda ambao utakuweka uishi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi fuateni kanda.
Muda wa Mungu wakati itakapotimia, hakuna mtu atakayeweza kuizuia. Jipe moyo, mwenzangu, jipe moyo, jipe moyo, mwenzangu, jipe moyo. Muda wa Mungu wakati itakapotimia, hakuna mtu atakayeweza kuizuia. Jipe moyo, mwenzangu, jipe moyo, jipe moyo, mwenzangu, jipe moyo.
Kuna mama mmoja kwenye Biblia, kulikuwa na mama mmoja kwenye Biblia aliyetokwa na damu miaka 12, akapata mateso miaka 12. Warafiki zake zote wakamkimbia, haha. Wandugu zake zote wakamkataa, haha. Jamaa zake zote wakamdharau, huku mazingira zake zote zikanungunika, haha. Siku mama yule alishika pindo la vazi lake Yesu, maisha yakabadilika.
Ninayoyafahamu Mafikiri yako yakikwisha, yanaonesha muda wa maajabu ni karibu. Ninayojifunza Shida ikikufikia, siku si nyingi. Baba atakutembelea. Ninayoyafahamu Mafikiri yako yakikwisha, yanaonesha Ninayojifunza siku si nyingi. Subiri, subiri, muda wako inakuja. Kaa kwenye subira, muda wako ni karibu. Subiri, subiri, muda wako inakuja. Kaa kwenye subira, muda wako ni karibu. Ha, ha, ndilo neno.
Muda wako ni muda wako, usijali. Muda wako ni muda wako, usijali. Kalenda ya Mungu ni tofauti. Kalenda ya Mungu ni tofauti. Hata njia ya Mungu sio ya mtu. Mafikiri ya Mungu sio ya mtu. Akisema amesema, akiamua ameamua, akibariki amebariki, akifungua amefungua. Ndiyo kalenda ya Mungu, ndiyo kalenda ya Mungu. Oh, kila mtu na siku zake, kila mtu na muda wake, kila mtu na baraka yake, kila mtu na neema yake. Oh, oh. Usijiue, usijizuru, usijue kwa ajili ya watu. Mungu wetu sio kama mwanadamu. Mungu wetu sio kama mwanadamu. Amekujua, amekufahamu, amekutambua na jina lako. Usiogope, asema Bwana. Ikitimia muda wako, hakuna atakayepinga. Ikitimia muda wako, jeshi la Farao utawaona milele. Songa mbele, jamani, songa mbele, songa mbele, mwenzangu, songa mbele. Ha.
Songa mbele, utafika. Usichoke njiani, utafika. Usichoke njiani, utafika. Pole pole mwenzangu, utafika. Pole pole mwenzangu, utafika.
Ukiona mtu ametenda dhambi, hii isikuvunje moyo na kurudi nyuma, kwa kuwa neema yake na yako ni tofauti. Mwanadamu anaweza kupungukiwa, lakini Mungu hapungukiwi. Mwanadamu anaweza kutenda dhambi, lakini Mungu hatendi dhambi. Badala ya kutegemea mwanadamu, tafuta sana kumtegemea Mungu. Sikiliza, Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tukiwa na Mungu, ndugu yangu, hapo ndipo tumeshinda dunia na mbinguni tunaenda.
Songa mbele, utafika.
Mpaka tu
Songa mbele, utafika.
usirudi nyuma mwenzangu.
Usichoke njiani,